Lisilo la kiserikali la World Vision Tanzania ambalo hutekeleza miradi yake ya kijamii ikiwemo ujenzi wa zahanati, madarasa shule ya msingi na sekondari pamoja na ujenzi wa miundombinu ya maji. Omba serikali kuiendeleza miradi hiyo mara baada wanapoikabidhi ikikamilika. Akitoa ombi hilo, kaimu meneja World Vision Kanda ya Mashariki Daniel Chuma amesema wao wanapata faraja kuona miradi wanaoitekeleza ikiwa imesimama vizuri na kusaidia jamii.
Mradi wa Mkinga, tukikagua baadhi ya miradi ambayo tumetekeleza tukishirikiana na wadau wengine ikiwemo serikali. La kwanza tunashukuru, ni faraja kwetu kuona miradi inakamilika na inapelekea malengo ambayo tumeyatazamia yanafikiwa, hasa katika hali ya ustawi wa mtoto. Afya mtoto, kuona mtoto na afya bora na mtoto anapata elimu na mambo mengine muhimu kwa ajili ya maisha yake. Leo tuko hapa katika zahanati hii ambayo ni faraja kwetu, tumeiona ikikamilika. Ni mradi ulikuwa muda mrefu, ulianza na jamii, lakini baada ya kuona changamoto yao walitufikia na kuomba msaada namna ya kushirikiana, na kwa pamoja na serikali tumeweza kufanikisha lengo hili la kukamilisha zahanati hii ya hapa kijiji hichi cha Mwakikonge. Imegharimu takriban milioni 67 na tunaamini karibuni tutaikabidhi kwa serikali ili ianze kuleta lile tulilokusudia ambalo ni huduma kwa jamii na hasa watoto. Shirika la World Vision limekuwa likifanya miradi mingi kwa ajili ya ustawi wa mtoto ikishirikiana na jamii na serikali pia, ikiwemo miradi ya afya, miradi ya maji, miradi ya elimu na miradi mingine ya maishilio au namna ya kupata kipato au kujiongeza kipato kwa kaya au kwa jamii husika. Yako tunapata faraja miradi ambayo tunaifanya na inakamilika na inaleta makusudi ambayo tumeyapanga katika jamii husika. Lakini zaidi tunashukuru sana serikali hasa katika wilaya hii ya Mkinga na hata wilaya zingine ambazo tunafanya kazi kama Kilindi, Handeni na pia na Korogwe, kwa namna ambavyo tunashirikiana katika kukamilisha miradi hii ya kimkakati ambayo inabadilisha maisha ya wananchi. Lakini kikubwa kuna mafanikio pia katika miradi yetu, lakini kuna miradi mingine ina changamoto. Ya miradi ambayo ina changamoto tunatamani sana serikali iingilie kati ili kuona uendelevu. Tumetamani kama leo tumefika katika miradi ambayo ilitekelezwa miaka ya nyuma kidogo, lakini tunatamani miradi ile ishikwe vizuri, serikali iweke mkono wake pia na jamii pia iendelee kuwezeshwa ili miradi hili ili endelevu na mambo mengine muhimu ili huduma zisimame. Lakini jamii pia zielimishwe kama miradi hii ni ya jamii pia. Kwa hiyo katika namna ya kujipanga, kuchangia gharama ndogo ndogo, miradi hii itakuwa endelevu.
Wake mratibu wa miradi wilayani Mkinga Teopista Michael ameeleza gharama ya mradi pamoja na changamoto walizokutana nazo wakati wa utekelezaji wa mradi huo.
Zahanati. Wao walileta maombi, tunakuwaga na mpango wa kufanya pamoja na wanajamii katika kutekeleza hii miradi, na moja kipaumbele chao katika hiki kijiji walichokiomba kwa mradi wa World Vision ni kumaliziwa jengo lao la zahanati. Wao walishajenga mpaka juu, wamemaliza mpaka bati, lakini walikuwa hawana uwezo wa kumalizia, yani kufanyia finishing jengo lao. Kwa hiyo World Vision kupitia mradi wa Mkinga tumetekeleza mradi huu, tumemalizia zahanati pamoja na incinerator na placenta pit pamoja na mradi wa choo. Na gharama iliyotumika katika mradi wote wa kumalizia hii zahanati ni milioni 67,838,000. Changamoto zilikuwa ni chache ambazo tumekutana nazo, lakini tunashukuru serikali pamoja na uongozi wa kijiji walitupa ushirikiano mzuri katika kutekeleza huu mradi mpaka tumeumaliza kwa wakati huu. Tunasubiri kukabidhi kwa serikali kwa ajili ya kuendelea na huduma za afya.
Amani Kasinya ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga akaelezea juu ya ufuatiliaji wa miradi hiyo inapokabidhiwa katika halmashauri yao.
Kisha kuona kwamba zahanati tuliotoka kule, wenzetu hawa wa World Vision walitumia pesa nyingi wakatujengea zahanati, lakini baada ya kukabidhiwa ufuatiliaji ukawa mdogo. Matokeo yake sasa hivi kuna changamoto nyingi za ukarabati ambazo ziko katika zahanati ile. Sasa kitu ambacho naweza kusema ni kwamba Kurudia kosa si kosa, kwa sababu kule tumeteleza, lakini kwa hapa nihakikishe kwamba jambo hilo haliwezi kutokea, na kitu ambacho nakiahidi ni kwamba hizi zahanati za namna hii tutazipa kipaumbele kwa maana ya uangalizi wa kipekee ili kuhakikisha kwamba yule mwenzetu ambaye atakuwa ametusaidia basi tusimkatishe tamaa. Badala ya kumkatisha tamaa aone kwamba tunamtia nguvu kwa sisi kuitumia zahanati vizuri, na sisi halmashauri kuhakikisha kwamba zahanati hizi ambazo wenzetu wanatupatia au miradi ambayo wenzetu wanatupatia, basi miradi hiyo tunaisimamia kwa nguvu zetu zote ili kuweza kuwatia nguvu kesho na kesho kutwa wazidi kutusaidia kwa mambo mengine zaidi.
Shukuru kwamba serikali imeshapatia mhudumu. Sasa hivi tunaomba shughuli za kupatikana samani zahanati, halmashauri ya wilaya pia nayo isaidie ili mhudumu ule aweze kuanza kazi, sababu kero ya huduma ya afya katika kijiji hiki ni kubwa sana.
Kuja kutukamilishia hili jengo, kwa sababu jengo letu tulianza kulijenga wenyewe kwa mfumo wa fedha za ruzuku za vijiji. Tulijenga tukaishia kwenye madirisha na milango na taizi na rangi, tukawa uwezo ni mdogo kumalizia. Tunashukuru tukapata mradi wa World Vision ukaja ukatumalizia, na mpaka sasa hivi mradi umekamilika.
Pamela Chaula, Tanga TV.